E bwana, mambo vipi? Shishi Lava, tumetoka zetu da mpaka Molo, tumekuja kuingizana ili kukupa habari motomoto wewe mtazamaji wa Sadi TV Online. Ili kupata habari zetu, usisahau kusubscribe, dondoka na comment, gonga alama kengele, utakuwa umetisha sana ili kupata habari zetu Sadi TV Online. Mama, heshima yako.
Marahaba, ujambo mwanangu?
Niko poa mamangu, habari ya Morogoro?
Morogoro ni kuzuri.
Kaka, mambo?
Poa poa.
E bwana, huyu mtu nadhani utakuwa unamfahamu vizuri kinoma noma, ni kinyama nyama. Kwanza bila kumuuliza jina lake, nadhani atajitambulisha mwenyewe. Turudi kwanza kwa bi mkubwa. Bi mkubwa, unafahamika kama nani?
Mimi sana naitwa Eliza jina langu, lakini wengi sana wanafahamu kama Mama Pendo.
Mama Pendo. Na kweli Mama Pendo umekaa kiupendo upendo. Mama, sisi tumekuja hapa kuhusiana na masuala yetu ya sanaa. Tuna maswali machache ambayo tunataka kukuuliza mama yetu kuhusu na sanaa, kwa sababu ukubwa dawa katika wasanii, wapo watoto wadogo, kuna wamama ambao wanaweza wakarekebisha hivi na hivi. Mama, unahusika na masuala ya sanaa ya uigizaji au kuna kitu kingine ambacho unafanya kwenye sanaa?
Mimi ni msanii tu wa kuigiza.
Ni msanii tu wa kuigiza. Safari yako ya sanaa mama, mpaka unafika hapa Morogoro, au wewe ni mwenyeji wa hapa hapa Morogoro?
Mimi mwenyeji wa hapa hapa na sanaa yangu ilianza hapa hapa. Tulianza kama kundi tukidhaminiwa na mbunge wetu Abudi. Tukaendelea, basi watu wanavyotuona basi asa tumekuona, umecheza vizuri, endelea endelea. Basi ndo kama vijana wangu walioniona wakaniita, basi ndo kama hivyo tunaifanya. Kazi yangu ya kwanza kabisa tulifanya na Johari na Tino kama mke mchafu, basi kama mamake Tino, mke mchafu.
Ulicheza kama nani?
Basi tukaendelea ndo mpaka leo tunafika hapa.
Mke Mchafu ile ilikuwa ya mwaka gani?
Kwa mwaka kama 2012, 2012.
Kwa hiyo kuanzia 2012 ukaacha kufanya masuala ya sanaa, ndo umerudi tena sasa hivi?
Hapana, tunaendelea tu. Nimecheza nyingi nyingi, kama ipo tuliocheza na mzee Msisiri, Mateso ya Zubeda na nyingi nyingi tu, na Lost Book, kitabu kilichopotea. Tumecheza nyingi nyingi kidogo.
Movie kibao ambazo zinaelimisha, nyingine zinafundisha.
Naelimisha, nyingine zinafundisha, na lengo sana la kuingia katika sanaa, yani mimi nilikuwa naangalia sana vipindi mbalimbali. Basi nikasema mbona kumbe tunaweza kuelimisha jamii kupitia sanaa. Kwa hiyo mimi pia ni mwanakwaya kanisani. Nikasema jamani, huu wimbo unapendeza sana kama tutacheza kwa kuigiza. Wakasema kweli, kwanza unaweza wewe kuigiza mara ya kwanza kabisa. Basi tukacheza kwa kuigiza, kila mtu jamani, kwa nini usiwe msanii? Hebu jaribu, hebu jaribu. Ndio ilipoanzia hapo. Kwa hiyo mpaka leo bado naendelea. Vijana wangu wakiniona kina Mbwela na Sengo, basi nashukuru tunaendelea mdogo mdogo.
Watu wakakuona wakasema mama, mbona kama ana kitu anaweza na sisi akatupa kitu. Je, hukupitia changamoto yoyote katika uigizaji wako?
Changamoto katika kazi yoyote haikosi. Haikosi changamoto, hakuna kitu kinakosa changamoto. Changamoto zipo.
Na sisi ndo tunataka kujua hizo changamoto za sanaa mpaka sasa hivi.
Changamoto kwanza tunawapa tabu wakati mwingine madirector, unarudia maana ndio unajifunza. Lakini tunashukuru madirector hawana hasira. Unarudia unarudia, mwisho unaweza.
Okay. Asante mama, ngoja turudi kwa brother. Brother ni aje?
Fresh vipi?
Fresh, watu wanakutambua, lakini nadhani wengine watakuwa hawakufahamu kupitia Sadi TV, wanataka kukufahamu wewe kama nani.
Mi naitwa Sengo. Wengi wanapenda kuniita Sengo MK. Yeah, Golden Boy.
E bwana, watu wanakufahamu kupitia kazi zako nyingi sana nyingi, lakini hususan kwamba mimi binafsi mwenyewe nimekuona kwenye Snake Boys ambazo umepambana, umesimama, umefanya vizuri sana. Je, ni safari yako ya sanaa ambayo umeanzia kazi kuanzia kwenye Snake Boys au kuna nyingine ambazo nyingine umefanya?
Mpaka tunafika kwenye Snake Boy, huko nyuma tumefanya kazi nyingi sana. Sema Snake Boy ni kazi ambayo kiukweli ilitutambulisha kwa haraka sana sisi tunafanya nini. Lakini before Snake Boy huko nyuma tumefanya kazi nyingi mno kwa sababu sanaa tumeanza muda mno. Tumeanza muda sana. Yaani mimi sanaa nimeanza kufanya vile tu nilivyoanza kujielewa. Yaani nimeanza tu kujielewa napenda kazi ya production. Kwa hiyo nikajikuta nimeingia huko mapema sana.
Choice yako ilikuwa ni nani mpaka ukatamani nawe kuingia kwenye sanaa?
Mimi naanza tu kujielewa, nilitamani kuwa director mkubwa sana Tanzania wa music. Ndoto yangu ilianzia hapo. Lakini sasa ilikuwa ngumu kupata tobo la kumpata mtu ambaye atakufundisha kwa sababu wengi tumetoka kwenye familia ya kimaskini. Na watu ambao wanajua mambo ya production ni gharama kubwa kuanzia elimu yake mpaka vifaa vyake. Kwa hiyo iliniwia vigumu sana kufikia ndoto zangu ambazo mara kwanza ilikuwa natamani niwe mtu wa music. Nikajikuta na kuja kudondokea huku kwenye film.
Okay, kwa hiyo na upande ambao wa music ulikatisha ukaamua kuzama moja kwa moja kwenye production hizi za sanaa za uigizaji, au umeweka tu ile backbencher kwamba utairudia tena?
Kiukweli kwa sasa hivi sina ndoto ya kurudia tena kuhusu masuala ya music. Ndoto hiyo sina kwa sababu huku nimeona nishafika sehemu ambayo kidogo hata kwenye music nilitamani nifike. Kwa huku nimefika. Kitu ambacho kilinifanya nikate tamaa kuwa director wa music ni aina ya watu ambao tumekutana nao. Mara ya kwanza naenda kutafuta connection ya kwanza kujifunza hivi vitu kutokana na shule kwangu ilikuwa ngumu kutokana na uwezo wa familia, nikakutana na watu wa filamu. Umeona? Kwa watu wa filamu wakanifanya nikabadilisha vision yangu, nikabadilisha ndoto yangu mpaka nikabaki kwenye filamu kwa sababu naingia kule natamani kushika kamera. Yaani mi first time naona watu kwenye mpira wanashika kamera, wanashuti, wanafanyaje. Kiukweli nilikuwa na enjoy. Nikawa natamani siku moja mimi nije kushika kile kifaa kwa sababu nakipenda kutoka moyoni. Hata shuleni huko mkiambiwa mambo ya stadi za kazi yale. Kila mmoja atengeneze sanaa yake ya mikono atuletee. Basi mimi huwa nilikuwa natengenezaga kamera napeleka shule. Nilikuwa natengeneza kamera za kufunua kwa sababu ndo nilikuwa nazionaga sana kuliko hizi digital kamera za sasa hivi. Nikatengeneza kamera yangu ya kufunua ya udongo na kioo huku, kioo hapa, kwa hiyo nikikumulika hivi kidogo najiona, basi nikipeleka shule mimi na enjoy.
Na mwalimu anasifia kabisa kwamba kijana ana kipaji kikubwa.
Sana kwa sababu mimi ndo nilikuwa napeleka kitu tofauti. Kuna mwingine atatengeneza chungu, ile katengeneza si chungu, katengeneza mtu, katengeneza gari. Kwa hiyo mimi nikipeleka kamera shuleni pale kwenye jambo la stadi za kazi, naonekana yani nimetengeneza kitu cha tofauti na watu wengine. Kwa hiyo ndio hivyo kanifanya nizidi kupenda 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 mpaka nimefikia hapa. Na pia kabla ya kushika kamera tulianza kushuti na simu. Kipindi hicho simu za nani hizi zinaingia za touch, zina kamera nini zinaingia ingia, kwa hiyo unakuta mdingi labda ana simu yake imeharibika, inabaki baki unachukua tu, kijana wewe tumia. Basi ndio tukawa tunachukua zile tunaanza kushuti vimovie kwa kutumia simu. Unawapelekea watu, wanangu mnaweza, mnajitahidi. Hususan kwa siku za Jumamosi nikishika simu ya mzee na shuti shuti. Jumamosi tukiingia zetu shule unaenda, wanangu mnaonaje? Mwanangu unaweza, mwanangu una kitu, una kitu, una kitu, una kitu, una kitu. Nikawa inanipa moyo wa kuendelea kukaza zaidi. Japokuwa nayo familia ilikuwa haina uwezo, lakini unaona inakupa support. Yeah.
Na ndio kitu kikubwa.
Kiukweli mimi familia yangu inanipa support sana sana sana. Naona hawana kikubwa cha kunipa, lakini ile hali ya kuambia no, pambana usichoke ni kitu kikubwa sana kuliko ni mtu akakupa pesa. Kwa hiyo familia yangu inanisupport. Basi tukaendelea kupambana pambana mpaka mwisho wa siku tukaja kukutana na kina Clam Vevo na Bwana Kakoso.
Okay, ulisema pia ni editor, si ndio? Unahusiana na masuala hayo. Mimi nataka tuzungumze kuhusu Snake Boy, maana mimi mwenyewe nilikuwa naogopa, najua lile lidude lile. Hivi inakuwaje? Tuzungumze kwanza.
Kwenye Snake Boy mimi nimefanya pati nyingi. Nimecheza mule kama mwigizaji. Pia ukiacha kwenye swala la uigizaji, mule mimi nilikuwa visual effect. Visual effect ningemaanisha kwamba mtu wa effect pale kuona mtu kapotea, mtu labda kabebwa, kitambaa sijui kimepita shwa, mara nyoka si kammeza mtu. Zile zote zilikuwa ndo mambo yangu.
Pale alipokuwa na mezwa yule mama yule na ile joka Ikram kabadilika, aisee. Noma sana, unatisha.
Asante. Zile zote ndio zilikuwa kazi zangu kwamba tukiwa tunashuti mimi huwa nasimamia pale tu. Director Kakoso akawa anasimamia vitu vyake vingine. Wao walikuwa wanakuja hapa, tunataka effect hii kwamba tunataka huyu mtu amezwe na nyoka. Kwa hiyo tunafanyaje? Kwa hiyo mimi sasa ndo linakuwa jukumu langu. Chukua hii kamera, ike hapa director, cameraman kaa hapa, nipigie shot hii. Nataka hii shot iwe hivi, nataka huyu msanii acheze hivi, asivuke huku, achezee hapa. Hapo naenda kuweka kitu changu ambacho nyinyi mnafanyaje? Mnakitaka. Nashukuru Mungu ndio tukafikia pale tulipofikia.
Okay, katika safari yako sanaa unakutana na watu wengi sana sana. Mimi nataka leo tumzungumzie Clam Vevo na Mbwela. Umekutana na wapi hao vijana?
Braza Mbwela kwanza, tukianza na Braza Mbwela ni mtu ambaye mimi nimeanza kumuona kwenye TV kiukweli. Nimeanza kumuona japokuwa mwenyewe nilikuwa nafanya, lakini wao wenzetu wameanza kutufanyaje? Kututangulia. Nilikuwa natamani kufanya naye kazi, yani siku moja nikutane naye, lakini nafasi hiyo ilikuwa hakuna. Connection ya Clam naye pia nilikuwa namuona, lakini connection ya kukutana na Mbwela na Clam ni connection ambayo imetengenezwa na Kakoso. Mtu wa kwanza kufahamiana ni Kakoso. Kakoso ni mwanangu sana. Kakoso nimemfahamu muda na nimefanya naye kazi nyingi sana. Sehemu yote ambayo ataenda Kakoso, basi lazima na mimi anivute, kwa sababu ni mtu ambaye nilikuwa tunaishi vizuri mno. Tumekuwa, yani yule ni kama brother yangu, kama rafiki yangu. Kwa hiyo kuna wakati aliniambia sasa hivi nataka nifanye kazi na Clam Vevo. Acha nikifika pale kama kuna uhitaji wa kwako basi nitakuvuta ndugu yangu. Nikamwambia sawa. Sababu Kakoso ni mtu ambaye hachukizwi na mafanikio ya mtu. Yaani hachukizwi kumsogeza mtu kabisa, yani kwamba nimpeleke alafu labda akienda mimi nikibaki hapa hapa labda atakuwa hivi na hivi, hana hizo mambo. Kwa hiyo kwa bahati nzuri Kakoso akafika pale kwa Clam, akapata nafasi, akawa muongozaji pale. Lakini Clam akaona kuna uhitaji wa mtu ambaye wa kufanya effect, kwa sababu filamu zangu za nyuma nimefanya na watu lakini sijaona kama napata kitu ambacho kile amefanyaje na kihitaji. Basi Bwana Kakoso akamwambia yupo ndugu yangu ambaye anafanya hivi vitu. Tukafika siku ya kwanza tukafanya kazi kidogo, akaona kazi ya kwanza ambayo kufanya naye kwenye Big Boss. Vitu vingi vya kwenye Big Boss nilifanya mimi kuhusu zile effect, kasoro chache, ila nyingi nilifanya mimi. Kwa baada ya kuona kile akasema ya sasa hivi tunao, basi kama tunaye mtu aina hii tunaweza kufanya kitu. Kwa hiyo ndo tukaanza kazi na nani? Na Bwana Vevo. Kukutana na Bwana Vevo mara ya kwanza, kuna siku kameramani alizingua. Kakoso akamwambia yule dogo anayekuja kufanya effect pia anajua kushika kamera vizuri. Unaelewa?
Akazidi safari ndefu sana.
Nikamshuti Braza Mbwela. Baada ya kumshuti tukazoeana, kwa sababu Mbwela naye ni mtu ambaye hata kama anakuona mara ya kwanza hawezi kukuvimbia, anakuchangamkia vile kama mmefanyaje, mshakutana hapo awali. Tukafanya kazi, tumemaliza, hatukubadilisha namba, ila ni sehemu moja hapo tulikuwa tayari tushajuana. Tukaenda kwenye kambi ya sasa ya Snake Boy. Kufika kwenye kambi ya Snake Boy tukaanza kufanya kazi, akaja sasa Mbwela. Na tulivyokuwa kule kiukweli Clam sio mchoyo. Yani Clam pia naye kama Kakoso, yani sio mchoyo wa mafanikio ya mtu. Yani sio mchoyo kabisa, yani kukupush wewe uende umemjali kumjali, hizo ni vitu ambavyo hawazi. Kwa hiyo tumefika kule, imagine kambi ni ya kwake. Anatoa pesa yeye kulisha wasanii wote tuliokuwa mule katika Snake Boy. Lakini akasema kuna watu ambao wana channel zao za YouTube. Luksa, fanyeni kazi zenu.
Akatoa pande.
Yani kabisa sio mtu ambaye wa kukunja. Kwa hiyo tulikuwa tunafanya kazi mule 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 mule, siku akaja Braza Mbwela kwa sababu tayari tushaona na nyuma. Akanambia, Sengo, upo kumbe. Sema natamani nikusupport. Sikumwambia. Akanambia naona una shoot wenyewe kule tulikuwa tunaita kula chuma, yani wale ambao hatujaenda tunajitafuta tulikuwa tunajiita kula chuma. Tulikuwa watu kama 6 hivi sikosei ambao watu wana YouTube. Natamani nikusupport mdogo wangu kwenye kula chuma yako. Nikamwambia da bro, nitashukuru sana, nitashukuru mno mno mno. Nikamwambia Kakoso kwa sababu mimi kiukweli Kakoso ndo andikaga sana vi story story. Nikamwambia brother, kwenye story ambayo umeniandikia natamani brother Mbwela apite kwa sababu ameniambia anatamani anisupport. Kakoso akasema hamna tatizo. Akamwandikia brother Mbwela sini mbili, akapita. Kile kikazi kikanyanyua channel yangu, kikafanya nikasogea kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Na kazi ya Snake Boy naye pia ikazidi kunitambulisha zaidi. Kwa channel yangu ikafanyaje nayo?
Ikazidi kwa.
Ikakua. Brother Mbwela naye avyoona una kitu Sengo, tunaweza tukafanya kazi pamoja. Ndio mpaka leo tuko hapa na ndio mpaka leo tuko pamoja pia na Clam Vevo.
Jamani watazamaji wangu wa Sadi TV online, sanaa inakutanisha watu wengi sana, inafanya watu wanakuwa marafiki zaidi na marafiki wanakuwa ni ndugu pia, wanashirikiana kwa kila jambo. Umemsikia vizuri sana Bwana Kikono alivyokuwa anaelezea vizuri, hebu tupe kionjo.
Chifu, kuna kijana ameingia katika hichi kijiji. Anaonekana na nguvu za ajabu sana na anaweza akarudisha nguvu zako zilizopotea.
Kuna nyingine ambayo watu wanaipendaga sana ni ile hali ya unapeleka umbea alafu uko unajishaua, uko kwenye mudi. Ukiwa kwenye mudi ya umbea ndio bado umeenda unamwambia samani nilikuwa na shida ya kuonana na chifu na habari moto moto. Unamsikilizia mtu anasemaje?
E bwana, wametisha kinoma noma. Sadi TV online nilikuwa na ndugu zangu, mama yangu na kaka yangu. Tunashukuru sana. Karibuni kufuatilia Sadi TV online.